E bwana kama unajijua umeshiba, shika jembe, nenda ukalime, nenda ukalime.
E bwana ukiwa unapambana kuyatafuta maisha, wanakushambulia kwa maneno ya kejeli sana yenye kukukatisha tamaa, lakini ukishajipata tu wanaanza kukupa ushauri wa matumizi bora ya pesa. Oya, usiwachukie, We wapende tu, ila cha umuhimu uishi nao kwa akili, yaani take care, kuwa makini sana. Chukua hili itakusaidia sana. Goodbye. E bwana Mungu amekupa mikono ufanye kazi, isitoshe akakupa miguu utafute kazi, akakuzawadia macho ili uone fursa za kazi. Lakini kuna mtu amekaa bado anamlalamikia Mungu, Mungu, mbona unipi kazi? E bwana unataka Mungu akupe nini wewe? Mungu akufanyie nini wewe? Kuna ndugu zetu ni vilema, watamwambia nini Mungu na wao kama wewe unalalamika? Oya, inuka upambane, simama kijana, take care, kuwa makini sana. Chukua hili litakusaidia sana. Goodbye. E bwana ukiona mwanaume unaitwa mbaili bwana basi tambua pesa yako iko katika misingi sahihi sana ya utoaji na uingizaji wa kipato. Endelea mwanangu, yani komaa mpaka kieleweke. Siku zote wabaili ndio wenye maendeleo bwana. Take care, kuwa makini sana yani. Chukua hili litakusaidia sana. Goodbye. E bwana ukiwa unapambana kuyatafuta maisha, wanakushambulia kwa maneno ya kejeli sana yenye kukukatisha tamaa, lakini ukishajipata tu wanaanza kukupa ushauri wa matumizi bora ya pesa. Oya, usiwachukie, We wapende tu, ila cha umuhimu uishi nao kwa akili, yaani take care, kuwa makini sana. Chukua hili litakusaidia sana. Goodbye. E bwana huenda mtoto wako amefeli, amepata matokeo ambayo wewe hujalizishwa nayo. Nikombe mzazi, naomba usimwadhibu mtoto, naomba usichukue jukumu la kumpiga, maana pale alipo tu amepatwa na pigo kubwa, maana kile alichokipata ni adhabu ya kutosha. Pale alipo mtoto amechanganyikiwa, akili yake haisomi, akiangalia ndugu zake, jamaa na marafiki zake wamefaulu, kwa nini yeye? Nakuomba mzazi, usimpige mtoto. Wakati huu ndo wakati ule, wakati sahihi wa kumchukua mwanao, kuongea naye kwa ustaarabu. Muulize, mwanangu, unafikiria nini kwa wakati wa sasa? Nini ambacho kipo kichwani mwako ambacho unafikiria kufanya? Lakini sio kuchukua jukumu la kuanza kumpiga mtoto. Hapana, unafanya makosa. Mtoto hajafeli maisha huyo, amefeli tu shule, lakini kuna nafasi nyingine tena ya kuanza upya. Kaa vizuri na mtoto, kaa vizuri. E bwana e. E bwana e. E bwana e. Aisee, mashabiki zangu leo nimeona niwasalimie, lakini pia niwashukuru sana kwa sapoti zenu kubwa mnazotoa kwangu. Leo ni weekend bwana, ni siku nzuri ya Jumapili ya mapumziko nyumbani, lakini sisi wale wenzangu na mie bwana, tunajijua sisi hatuna mapumziko, lazima tufue. Yani zile kazi za kusafisha safisha mazingira ni kwa sababu tu bado tunajitafuta, ila tusiwaze one day na sisi tutajipata. E bwana, mashabiki na wakubali sana wanangu, na wakubali, asanteni sana kwa sapoti zenu kiukweli, asanteni, nashukuru sana.
Bila nyinyi mimi si kitu chochote. Nawatakia weekend njema, nawatakia Jumapili njema, nawatakia lakini pia na Jumatatu njema yenye baraka tele. E bwana e, e bwana e, take care, kuwa makini sana, chukua hili itakusaidia sana. Oya, nawakubali sana wanangu, yani hivyo hivyo, anielewa yani. Goodbye. E bwana e, e bwana e, take care. E bwana e, yani wewe nichukie tu, ila nachomshukuru Mungu ni kwamba wewe unilishi, univishi, unitishi. Ninachokijua ni mimi na Mungu wangu. Take care, kuwa makini sana yani. Chukua hili itakusaidia sana. Goodbye. E bwana, bila nyinyi sisi tusingefika mahali hapa. Yaani bila nyinyi sisi tusingevimba leo. Yaani bila nyinyi sisi tusingependeza. Yaani bila nyinyi oya, sisi tusingejiona mjini, tusingejikuta oya. Nyinyi ndio kila kitu. Yaani nyinyi mlitupa uchungu, mlitupa midadi ya kupambana oya, mlitukatisha tamaa tukapambana oya, hamna kurudi nyuma. Yaani tunasemaje? Take care, kuwa makini sana. Chukua hili litakusaidia sana. Yaani ukikatisha tamaa usikate tamaa mpaka upate kile unachokitaka. E bwana e, yani wewe nichukie tu, ila nachomshukuru Mungu ni kwamba wewe unilishi, univishi, unitishi. Ninachokijua ni mimi na Mungu wangu. Take care, kuwa makini sana yani. Chukua hili litakusaidia sana. Goodbye. E bwana e, ukikutana na mwanamke ukampenda ukamwelewa, mweleze maisha yako halisi, mwambie tu kwamba mimi ni maskini. Yule ni mwanadamu, anatambua nini maana hisia, kuliko kajinadi wewe ni manager, wewe ni mtu fulani hivi ukavimba, alafu mwisho wa siku sasa anakuja kutambua maisha yako halisi. Oya, akikuacha usilalamike, akikuacha usiwaseme wanawake vibaya, yaani akikuacha usizalilishe madada wa watu. Uliyataka mwenyewe, unajinadije wakati hauna kitu? Oya, usijikweze ingali ya kuwa hauna, tafuta ndo ujikweze. Take care, kuwa makini sana, chukua hili itakusaidia sana. Goodbye. E bwana e, hivi umeshawahi kumkuta mpenzi wako yuko njiani amesimama na mtu alafu kwa muda mrefu sana akipiga stori, ukasema basi acha nipite nisiharibie maongezi yao. Ukafika nyumbani ukaanza kuongea naye kwa ustaarabu, mpenzi wangu, yule alikuwa ni nani ambaye uko naye njiani? Akaanza kushauti, umeshaanza wivu. Huo ni wivu na nimeukataza. Sio kila nisimama naye basi umuhisi vibaya. Punguza wivu. Wivu gani huo? Kiukweli huwa moyo unauma, yaani moyo unauma sana, kwa kuwa mimi mwenyewe ni binadamu, nina hisia sawa. Na isitoshe kuna siku wewe utanikuta mimi nimesimama na mtu kama huyo, sijajua utafikiria nini katika akili yako, sijajua utawaza nini, na huwa mnakuwa na hasira sana zaidi ya wenzenu, na sijui ni kwa nini. Je, siku ukinikuta mimi nimesimama na jinsia nyingine tofauti na mimi, wewe utanichukuliaje? Je, utavumilia kama unavyoniambia mimi? Je, hautokuwa na wivu kama mimi? Sawa, ila kiukweli huwa moyo unauma sana nikisikia maneno kama haya. Usiombe kakukuta, inauma sana yani. E bwana e, oya, kuna jamaa alikuwa anadaiwa na kipofu bwana. Sasa siku hiyo bwana wakaanza majibizano.
Jamaa hataki kutoa pesa, alafu kipofu anataka pesa yake. Kipofu akamwambieje? Oya, ujue nitakupiga. Yule jamaa akamwambia kipofu, nipige uone, nipige uone sasa. Oya, kipofu alipiga mpaka kaua. Kumbe kipofu alikuwa anajua akimpiga ataona kweli. Wewe unamwambiaje kipofu nipige uone? Na unajua kabisa kipofu haoni, alafu unamwambia nipige uone, nipige uone sasa. Aya, amekupiga amekuua. Oya, take care. Kuwa makini sana. Chukua hili, litakusaidia sana. Goodbye.
E bwana, nataka ujamaa aseme hivi: kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga.
Kichwa cha twiga, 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 kichwa cha twiga. Kwa macho.
Umo umo. Kichwa.
E bwana e. Ha, wakati unafikiria kukata tamaa, kuna watu ambao wanatamani kuwa na maisha kama yako, na isitoshe kila unachokifanya yani ni lazima wakuige. Oya, wewe ni mtu muhimu sana katika jamii, usikate tamaa, kwa sababu right kama wewe ukikata tamaa, basi tambua kuna watu ambao utakuwa umewakatisha tamaa. Oya, kuna watu wanakutegemea sana, isitoshe wanakupenda na wanapenda jinsi wewe unavyoishi. Take care, kuwa makini sana yani. Chukua hili litakusaidia sana. Goodbye.
E bwana, sikia hii hapa Zuchu Jux Gucci, Zuchu Jux Gucci.
Zuchu Juski. Zuchu Juski. Zuchu Juski.
Juski ni msanii gani huyo?
Zuchu Juksi Zuchu.
Zuchu Jux Gucci.
Zuchu Juksi Zuchu. Oya mwanangu, kuna misemo yako ile wewe unaongea e bwana sasa naomba unipe moja.
Ah, ile ya e bwana eh.
Ya hiyo hiyo.
E bwana eh. Okay. Leo nimekutana na shabiki amenikaba bwana.
Nataka hiyo.
Au sio? E bwana eh. Unakuta baba anasomesha mtoto bwana, yani kuanzia la kwanza mpaka sekondari, alafu mpaka chuo, amepoteza gharama nyingi sana yani. Alafu mtoto anakuja kukua, anakuja kumuuliza baba swali, hivi baba, wakati wenzako wanajenga wewe ulikuwa wapi? Wewe kama mzazi sijajua utamjibu nini, licha ya kwamba umemsomesha, umepoteza gharama zako ya ajali, anakuuliza baba, hivi wakati wenzako wanajenga wewe ulikuwa wapi?
Swali gumu hilo. Ndio maana napenda.
Take care. Take care. Kuwa makini sana.
E bwana e, usimdharau mama yako, najifunze kutofautisha kati ya bosi na mama. Mama yako alikuwa mtu wa kwanza kukupokea ulipokuja duniani, na bosi alikufahamu ukubwani tu baada ya mama kukutengeneza kihekima na kifikra. Alafu leo unamdharau mama yako kisa bosi wako. Oya, kuwa makini sana. Take care. Kuwa makini sana. Chukua hili, litakusaidia sana. Goodbye.
E bwana, nataka ujamaa aseme vi, serikali imebuni mbinu, serikali imebuni mbinu.
Vitu rahisi hivyo. Serikali imebuni mbinu, serikali imebuni mbinu.
Haya, cheti cha Sister Sasha, cheti cha Sister Sasha.
Cheti cha Sister Shasa.
Vitu? Vitu nini?
Okay, twende. Cheti cha Sister Sasha. Aha, Vitu vigumu.
Vitu? Ah, umesema vitu nini?
Isso, né? Fez a foto, tá beleza.
Allah! Allah! Jesus! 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 E bwana e, ukiachana na mapenzi, hakuna kitu kinachouma duniani kama kumkuta mama yako anagombana na watu kwa ajili ya kutetea haki yako tu, kwa ajili ya kukulinda tu wewe. Aisee, inauma sana, inauma. E bwana e, mwanaume akifanya kosa kwenye ndoa Mwanamke anaachika. Je, mwanamke akifanya kosa kwenye ndoa, mwanaume anafanya nini? Eh? Nasubiri comment hapo chini. Eh.